Mwisho, wacha niite mbunge wa Kilifi Kaskazini ambaye pia ni naibu kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Owen Baya.
Asante.
Wacha nione salamu ya Mheshimiwa Owen Baya jameni. Thank you.
Lamu oye! Rais oye! Mimi naibu wa rais, nataka niseme maneno mawili kwa hawa wa Lamu. Mimi ni mbunge wa Kilifi North. Kilifi North iko na watu. Si nyinyi mnajua ni watu wangu. Si nyinyi ni watu wangu, si mnajua hivyo? Unajua naibu wa rais, hawa watu wa Lamu pia ni watu wangu. Manake wengi hapa kama hawana ukoo Watamu, wako na ukoo Kilifi, wako na ukoo Mnarani, wako na ukoo Shela. Si nyinyi ni watu wangu? Na nyinyi ni watu wa pwani kama mimi? Si ni watu pwani kama mimi? Na sisi watu wa pwani mwaka huu tumeamua Hii serikali ni serikali ya William Ruto na sisi, ama mnasemaje? Kwa mara ya kwanza katika toka dunia iumbwe, sisi watu wa pwani tumejumuishwa ndani ya serikali kisawasawa. Ndio hebu sojo. Ni hivyo ama sivyo?
Ni kweli.
Mimi Owen Baya ni deputy leader of majority. Mkiona Ichung'wah hapa, mimi ndiye mdogo wake ndani ya serikali. Si tunaelewana? Huyu Issa Timamy huyu ni naibu wa kiongozi wa chama cha UDA, chama cha William Samoei Ruto.
Ruto.
Huyu Timamy huyu. Ali Hassan Joho, mpwani mwenzetu, yuko kwa serikali ya Wilson Kingi ambaye alikuwa gavana wa Kilifi. Yeye ndiye spika wa bunge la Seneti ya serikali ya William Ruto. Sisi wa pwani tuko nje ama tuko ndani?
Ndani.
Niwaulize, sisi wa pwani tuko nje ama ndani?
Ndani.
Sasa nyinyi mtawacha hii serikali iharibiwe? Si hii ni serikali yetu? Sisi ni jukumu letu kulinda hii serikali na kulinda William Samoei Ruto aendelee rais awe two term. Ama nyinyi mna story nyingine?
Hapana.
Sisi watu wa Kilifi tumeamua hii serikali ni yetu. Kama kuna wengine wanataka kuhama waende, sisi tuchukue hizo nafasi, ama mnasemaje? Manake hii serikali, mimi kama mtu wa Kilifi, mtu wa pwani, nitaona uchungu sana kama mara ya kwanza sisi watu wa pwani tumejumuishwa ndani ya serikali. Hatuna sababu yoyote kukaa ndani nje ya serikali, na hatuna sababu yoyote kuhujumu hii serikali. Na mimi nataka tulani wale watu ambao wanataka kuleta machafuko ndani ya hii nchi, ama mnasemaje? Tuwalani tusiwalani?
Halali.
Tuwalani tusiwalani? Wakileta machafuzi hapa, utalii wa pwani unaharibika. Anayeharibikiwa ni nani? Si sisi tunaharibiwa? Nyinyi mtakubali hii maneno? Sisi tunasema wale ambao wanaleta migawanyiko, wale ambao wanachafua hii Kenya, wale ambao kazi yao ni maandamano, wale ambao kazi yao ni kuleta chuki, wale ambao kazi yao ni kuleta ukabila, tunasema washindwe. Ama tunasemaje watu wa Lamu?
Ishindwe.
Nyinyi mko na story nyingine? Si story ni two term ya Mama Ruweida, ya William Ruto.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Mimi nataka niwaambie hivi, mimi nasikia uchungu sana nikiona watu wanaharibu hii nchi kwa maandamano. Ati wanafunga kama wameshindwa kwa sababu ya chuki ya kibinafsi, kwa sababu mtu alitolewa kazini, kwa sababu yeye anajiona ni mtu mkubwa kuliko wengine, kwa sababu yeye ni mkabila. Sasa anaona shida yake yeye ni shida ya Wakenya. Mimi nasema Rigathi Gachagua, shida yako ni shida yako, ama mnasemaje?
Hivyo hivyo.
Kama huna kazi, huna nini?
Huna kazi.
Kazi. Ukae kando, Kenya ifanye nini? Iendelee.
Isonge mbele.
Lakini wewe huwezi kuwa suicide bomber ati kwa sababu wewe umekosa kazi unataka kumaliza taifa la Kenya. Hiyo sisi tumekataa. Ama watu wa Lamu mmesemaje?
Hivyo hivyo.
Nataka tuongee kwa sauti, Kenya isikie. Nyinyi watu wa Lamu mnasema ni tamu ngapi?
Mbili.
Tuseme kwa sauti, ni tamu ngapi? Za nani?
Tano.
Za William Ruto.
William Ruto. Ruto.
Za William Tamu ngapi?
Ruto. Mbili.
Tamu ngapi?
Mbili.
Two term.
Tam.
Two za nani?
Tam.
William Ruto.
Ruto.
Na huyu mama Ruweida, singetoka hapa naibu wa rais kabla sijaongea huyu mama. Huyu mama ni mama shupavu.
Huyu mama ni mama nini? Shupavu.
Shupavu.
Ile kazi anafanya ndani ya bunge, sijaona mbunge yoyote wa kutoka pwani huyu mama amefanya. Nyinyi nawauliza kwa heshima ya sisi watu wa Kilifi, ambaye hata sisi anatutetea kwa maneno ya uvuvi, maneno ya blue economy na kuleta sheria ambazo zinasaidia mpwani. Mimi nawauliza hapa kwa heshima, huyu mama Ruweida tumpatie nini?
Two term.
Tumpatie nini?
Two term.
Tushikane mimi na yeye na William Ruto, tusongeshe hii Kenya isonge wapi? Mbele.
Mbele.
Ya mwisho niseme tu tu.
Term. Term.
Asante sana. Mimi pia nimeleta mchango wangu kumsapoti huyu mama rafiki yangu kiongozi shupavu na hodari, shilingi 100,000.
Thank you. Yes. 100,000.
Asante sana.
Makofi kwa Owen Baya jameni. Kuna MCAs wako hapa, tu watambulishe tafadhali.